Okay, niko Tabora na hapa ni moja kati ya fans wangu ambao wamekuwa wakinisaidia sana kwenye kazi zangu za jamii, na leo nimepita kwenye duka lake. Oh my God, kuna vitu vizuri. Kimronjo changu kinachoumwa maskini ya Mungu kimeingizwa kwenye kiatu kizuri sana kama hivi ambavyo unaona. Ana viatu vizuri, lakini nitajaribu kumuuliza maswali mawili matatu, japokuwa nimechoka, lakini nilisema lazima nipite. Sada ameniambia anataka kupumzika kidogo, anataka kula mahindi ya kuchoma ama mahindi ya kuchemsha. Mariam alikuwa anataka maembe, Sada anataka mahindi ya kuchoma. Kazi ipo, lakini namtamani sana yule aliyeniambia siwezi kukuhug, siwezi kukushika mkono. Ningempata leo ningemuingiza kwenye gari kwa lazima. Okay, kama nilivyokuambia niko kwenye duka la Oh My Sweetheart. Huyu ni mteja. Habari yako mami?
Nzuri, za kwako?
Salama, nimefurahi kukukuta kwenye duka hili ambalo lina vitu amazing. Unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Oh, Rosie. Wewe ni mteja ama ni unauza?
Ni mteja.
Kwa hiyo wewe ni mteja unanunuaga?
Mteja wa Caro's Fashion.
Okay, vitu vyake vipi?
Ni vizuri, bei affordable, unapendeza, unakuwa unique.
Okay. Oh, nashukuru sana.
Asante, karibu.
Mungu akubariki. Unanunua sana kwa sababu ananunuliaga mchele, maharage, unga wa watoto.
Amina. Amina, amina, amina.
Kwa hiyo unanunua nunua kila wakati, sawa eh?
Asante.
Tunaambiwa siku zote tusiringe tukiwa hapa duniani. Tusubiri tukishalala either kwenye jeneza au kwenye ule mkeka wa Kiislamu ndo pale uringe. Lakini ukiwa hapa duniani sisi sio kitu. Nimetoka kumchukua Sada, nimemwacha kwenye gari. Yaani mpaka naona sura yangu bado haiko sawa, sababu nahisi kama imeniathiri kisaikolojia, lakini namshukuru Mungu umeweza kuniambia Flora lazima upite na nini. Kwa hiyo Sada kwa sababu alikuwa anataka mahindi ya kuchoma, ndio maana nikapita kwako. Nakupongeza sana, that is first, lakini pia nakushukuru sana, that is secondly, kwa sababu umekuwa ukinisaidia sana chakula cha watoto wangu na sikuwahi kufika dukani kwako. Leo ndo nimefika, kiukweli hongera. Hebu tuambie majina yako vizuri kabisa na duka lako liko sehemu gani na una deal na nini na nini.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jessica Kibiki, ni mmiliki wa Caro's Fashion. Nilikuwa nina furaha sana sana kukusikia kwa sababu mara nyingi sana naona shughuli zako unazofanya kusaidia walengwa, wagonjwa, watu wenye mahitaji ambao saa ingine jamii inashindwa kufanya kitu chochote, lakini naona unakuwa na ule moyo wa kuwasaidia. Nimefurahi sana kukuona na pia naomba nikupongeze sana kwa moyo unaojitoa kuwahudumia wagonjwa ambao wamefika kwenye stage ambao ni tuseme ni stage ya mwisho, inahitaji moyo wa ziada, lakini unajitahidi na unafanya. Tupo Caro's Fashion, tuna vitu tofauti tofauti, tuna viatu tofauti tofauti kwa namna, yes, kama ulivyovaa, na tuna vingine kama hivi.
Kama hivi ambavyo nimevaa. Hivi huwa unatuma bidhaa zako pia nje ya hapa?
Natuma mikoa tofauti tofauti, mpaka sasa hivi nishatuma zaidi ya mikoa 16 ikiwepo Mwanza, Dar es Salaam, Arusha.
Wow. Unatumia social network ama unatumia nini?
Natumia social network hasa Instagram, Caro's New Fashion Tabora.
Instagram unatumia jina gani? Tabora. Okay, jamani, kiukweli hili duka lina vitu vingi mpaka naogopa. Yaani kuna viatu ambavyo ukivaa una feel comfortable na haumii. Vitu vyako unapata kutoka wapi?
Navichukua viatu navitoa China na kuna nguo nzuri sana kutoka Uturuki.
Hongera sana. Hili duka lina vitu vingi. Ni duka dogo lakini lina a million of the, oh my God. Kuna vitu vizuri sana lakini kuna kibiriti ngoma mmoja nimeongozana naye, yeye alibaki hapa, mimi nikawa nimeenda kumchukua mgonjwa. Kwa hiyo naona sasa yeye ndo kashavaa kila kitu, ndo ashapendeza kama mnavyomuona. Sielewi anaenda. Engineer, tafadhali. Sasa hizo nguo engineer umenunua au umepewa bure?
Sasa hiyo hayakuhusu. Hayo hayakuhusu. It is between me and Caro's Fashion. We have the contract.
Thank you.
Ehe. Lakini kiukweli ni mdogo wangu ambaye tumesoma naye, kama nilivyokuambia kwamba pia yuko inspired na yale unayoyafanya kama mwanamke, amekuwa akitamani. Si uliona kwenye gari nilikwambia kwamba yani wewe kukuona leo anatiki ndoto.
Lakini amekuwa akinisaidia, sikuwahi kukutana naye na leo ndo nimekutana naye for the first time, na nimekuwa nikichati naye sana, na hata wakati mwingine unajua maduka yanakuwaga na dead stock. Kwa hiyo mara nyingi anapokuwa na dead stock ananitumia, lakini leo ndo nimekutana naye.
Lakini nakushukuru kwa kunikutanisha na mtu kama huyu. Lakini hiyo nguo tafadhali naomba uinunue ili aweze kununua mchele wa watoto, okay?
Hapana shida.
Okay. Basi mtazamaji, tusichoshane. Nimechoka na kwenye gari nina mgonjwa na mgonjwa ametamani kupumzika, lakini leo nimejitahidi, nimenunua mattress, nimenunua godoro, nimenunua nylon kwa sababu kidonda chake kinamwaga sana uchafu. Kiukweli huna roho ya bati, huwezi kabisa kufanya hii kazi, huwezi kabisa, huwezi.
Sasa na mimi kwenye gari itakuwaje?
Hamna shida. Mimi sina neno, wewe utakuja na gari nyingine. Mimi niko na mgonjwa wangu, hatuna neno. Kwa hiyo naomba tuendelee, atapumzika kidogo mgonjwa alafu tutaendelea na safari. Lakini kwa wewe ambaye unanifuatilia na ni mteja ambaye unapenda vitu vizuri, hili duka lina vitu vizuri sana like this. Unaweza ukawapigia simu, namba zao za simu utazisikia kutoka kwa mwenye duka lake. Namba yako ya simu, sweetheart?
Ni 0685482169.
Rudia.
0685482169. Tuko Tabora.
Shukran sana, tuko pamoja. Ninampenda sana RPC wa hapa, anaitwa Shaula, eh? Anaitwa Shaula, ninampenda sana na amekuwa akiniambia nanunuaga vitu kwako. Kwa hiyo hatimaye leo nimefika. Atakapokuja msalimie sana.
Asante sana. Karibuni sana tena.
Okay. Thank you.